Kuwa na furaha ya Bwana. Inua furaha ya Bwana. Zungumza ushindi katika maisha yako. Zungumza negative. Nini? Zungumza positive katika kila hali. Hali ambayo imekuzunguka. Zungumza positive. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, wana wa Mungu. Tumpe Yesu sifa. Haleluya. Haleluya. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. Utukufu kwa Yesu. Amen. Nashukuru. So be free. Kuwa huru. Umekaribishwa tena katika kikao hiki kwamba tukaendelee kujifunza. Na wale ambao wanatusikia katika mtandao, tunakusihi kwamba unapokutana na fundisho hili, kuna mahali pameandikwa kaalama ka nyekundu. Nyekundu ndio red, kama hii shati. Unapofya pale kwa ajili ya kusubscribe ili kwamba fundisho linapokuja mpya unakutana nalo. Haleluya. Na pia ni vizuri pia kuyasikiliza mafundisho ya nyuma. Kama fundisho ambayo tumekuwa nalo Jumapili liko katika mtandao, unaweza ukalisikia ili uwe na uchengeke vizuri kwa kila ambacho ni mwendelezo. Unapoanzia kitabu katikati huwa akikupatii picha nzuri, huoni picha halisi. Lakini ukianza kitabu mwanzo wake, unaanza kuona na kuendelea na kuendelea, na unakuwa na msingi mzuri. So somo ambalo linaendelea leo ni mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu part 2. Part 2. Part A liko hewani tayari, kama unalifuatilia ni fundisho nzuri. Mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu part 2. Ili fundisho tutakapokuwa tukielekea katikati huko, utafurahi kweli. Unajua habari njema ni habari za furaha. Haleluya. Sema habari njema ni habari za furaha. Mtu anaposema, maana haiwezi kaitwa habari njema na ikose furaha ndani yake. Tulifundishwa miaka mingi kwamba injili inapohubiriwa mpaka uwe na huzuni, maana inakusa madhaifu yako, inakusa maovu yako, ndio sasa inaitwa injili, alafu inakuacha na alama za vitonda ndani yako. Lakini habari njema inaacha mtu akiwa huru, inaacha mtu akiwa free. There is freedom ndani ya Kristo. In Christ kuna uhuru. Uhuru huu ni wa nini? Ni uhuru kwamba tumetoka katika dhambi, tumefanyika haki ya Mungu. Haleluya. Uhuru katika Kristo ni kwamba hatuhesabiwi dhambi tena. Baba hahesabu maovu yetu. Baba hahesabu madhaifu yetu. Hata licha ya kuona udhaifu wetu, hawezi akaanika udhaifu wako. By the way, katika kusanyiko la waamini si mahali pa kuanika udhaifu wa watu. Mahali popote wanaanika udhaifu wa watu kuna shida. Katika kusanyiko la waamini, narudia, si mahali pa kuanika udhaifu wa watu. Katika kusanyiko la waamini ni kuwasaidia watu kutoka katika udhaifu huo. Ni kuwasaidia watu waone ushindi wa Mungu, waone ushindi katika Kristo, si waone udhaifu wao. Unaenda unahubiriwa dhambi vile ulivyo msharati, vile ulivyo mpaka unatoka hapo ulikuwa unajua wewe si msharati, lakini ukitoka hapo unajua kumbe mimi ni msharati. Yaani unaaminishwa mambo ya ajabu. Unafunuliwa vitu ambavyo ni udhaifu tupu kwa maisha yako. Mpaka ukitoka hapo unasema, nilikuwa nafikiria nimekamilika, kumbe bado. Lakini nakuhakikishia kwamba habari njema ni habari ya utimilifu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kama uko ndani ya Kristo umetimilika pale. Wewe ni kiumbe kipya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika kusanyiko la waamini si mahali pa kuanikiana udhaifu wenu. Mnaanika udhaifu wa watu. Unaweka watu mpaka, yaani unaanika mtu wasiwasi. Niliona huduma kama hiyo mahali ambapo sitapataja. Mtu anaona ndoto kwa mtu fulani, alafu anakuja anasimama mbele, anasema fulani anafanya mambo ya kichawi. Na unajua mwenye anasema ni mtu ambaye ni mwamini pale katika kusanyiko. Na anaanikwa wasiwasi, wasiwasi. Yaani wewe umeota ndoto kumhusu yeye, umeona mambo kumhusu yeye, alafu unakuja unasema kanisani katika kusanyiko la waamini, na umeruhusiwa na uongozi wa mahala pale. Na unaposema hivyo wanasikia raha sana. Ati kwa sababu sasa wamesema hivyo ndio utabatilika. Wana uhakika gani kama ni kweli walichokisema? Maana hiyo ni ndoto, si neno la Mungu. Maana ndoto inahitaji kupimwa katika neno la Mungu. Kama hiyo ndoto haiambatani na neno la Mungu, si ndoto ya kweli, si ndoto utaifuatilia. Ndoto inahitaji itafsiriwe katika neno. Kama ni ndoto ambayo itafsiriwi katika neno, ujumbe utakaotafsiriwa na huyo mtu usiukubaliane nao. Hebu niambie, kanisa ina watu zaidi ya 100, unatangazwa hadharani, alafu utabaki kuwa umesimama vizuri humu ndani, unasikia una vitonda kweli, umeanikwa wasiwasi, mama fulani, na watu wote wanakujua. Wakeni wenye hawakujui inabidi wakujue siku hii uofu wako. Ati ndio sasa injili hiyo? Sio good news, hiyo sio habari njema. Habari njema ya Mungu ina furaha, ni habari unayosikia, unasikia furaha ya Mungu iko ndani yako. Ndio sababu mitume walifanya nini? Mitume walisisitiza kwamba furahini katika Bwana siku zote, furahini. Yaani wamesisitiza wakati uko kwenye changamoto, furahi katika Bwana. Wakati unapitia mambo ambayo yanaonekana ni negative katika maisha yako, wewe furahia katika Bwana. Furaha ya Bwana ni nguvu yako. Furaha ya Bwana inakufanya unasimama. Furaha ya Bwana inakufanya unaendelea na safari ya kusonga mbele. Unaendelea mbele katika neno la Bwana. Unaendelea kudumu pale. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. First Peter chapter 2 9 mpaka 10. Nafikiria tuligusia kidogo na hapo ndipo tunaanzia leo. Na kwanza kabla hatujataja hiyo, tusomewe Ephesians chapter 2:17. Hiyo ndio verse yetu ya ufunguzi tulioanza nayo katika mtiririko huu wa somo la mwitikio wa mwamini katika mwito wa Mungu. Waefeso 4:17. Waefeso 4:17.
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao.
Ya, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika upatili wa nia zao. Tukapata kwamba upatili wa nia, yani upatili uko katika nia. Upatili uko katika nia za watu wa mataifa. Msienende kama mataifa waenendavyo katika upatili wa nia zao. So tukaona upatili wa nia zao ni nini, tukapata Waefeso, tusomee Waefeso 2. Waefeso 2:1 mpaka 3. Hapo ndio tuliona anaposema kwamba tangu sasa msienende kama wa mataifa ama kama mataifa waenendavyo katika upatili wa nia zao. Wanafanyaje? Wanaenendaje? Wanaenendaje katika upatili wa nia zao? Waefeso 2:1 hadi 3. 1, 2:1 hadi 3.
Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani
Ya, anazungumzia wakati uliopita, ehe.
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu,
Kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Si unaona anasema wa mataifa wanaenenda katika upatili wa nia zao. Maanake wanaenenda katika kawaida za ulimwengu huu. Ehe.
Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Na kumfuata mfalme, maanake hawamfuati Kristo. Kumfuata Kristo ni kumpokea ndani yako, ni kukubali uzima wake ndani yako, ni kukubaliana na kila ambacho Mungu amefanya katika Kristo Yesu na kudumu katika fundisho lake. So hawa wanaenenda katika kawaida za ulimwengu huu. Wanafanyaje? Wanaenenda katika kawaida za ulimwengu huu. Maanake nini? Wanamfuata mkuu. Ehe, soma. Wanamfanyaje?
Na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
anga, roho yule atendaye kazi,
Roho yule, anasema roho yule, roho yule, amesemaje? Roho yule, roho yule afanyaye nini?
Atendaye kazi sasa,
Atendaye kazi sasa. Kumbe hali ni roho ambaye ameanza kutenda kazi wakati ule, alianza wakati ule, alikuwa akitenda kazi katika maisha ya watu wa mataifa, ama yani watu wasioamini. Ehe.
Atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Na unajua hata Petero kabla hajaamini, mnamuelewa, alipinga kazi ya msalaba. Eh? Yesu alipokemea Petero, yani alipokemea, alipozungumza kwa Petero, alikemea Petero ama alikemea roho iliyokuwa ndani yake? Maanake Yesu hana shida na mwanadamu, ana shida na kila ambacho kiko ndani yako ambacho kinapinga kazi yake. Hicho kikiondoka, mtu anakuwaje? Hicho kikiondoka, mtu akapokea roho ya Kristo ndani yake, atakuwa kama Kristo. Haleluya! So kuna kitu kina oppose kazi ya Mungu ndani yako, na hicho ndio kilikuwa kinafanya kazi katika maisha ya Petero, kilikuwa kinafanya kazi katika maisha ya Petero. Ndio sababu tukija katika Agano Jipya, tukija katika neema ya Mungu, hatui wachawi, bali kuna roho ndani ya mchawi ambayo imesababisha anafanya mambo ya nini? Ya kichawi. So tunatili nini? Tunatili na roho iliyo ndani ya mchawi. Unamwombea? Hapana, ninamhubiria nini? Injili. Natangaza kweli za Kristo. Natangaza habari njema ya Mungu katika maisha yake. Akikubali habari njema, anasaliwa ndani ya Kristo, anahamishwa kutoka kwa ufalme huu na kuingisha katika ufalme huu. Lakini si swala naombea wachawi waokoke katika mji huu, naombea wachawi waokoke katika mji huu. Wataokoka kweli? Wanahitaji habari njema, si maombi. Wanahitaji wakutane na habari njema ya Mungu. Ndio sababu anasema kwamba tuishi na kila mtu kwa amani, kwa sababu anajua kuna watu ambao wakikuona wewe wanakuona wewe ni adui, lakini wewe usiwaone kuwa ni maadui wako, maana kuna kitu ndani yao kinachosababisha wakuone kuwa wewe ni adui. Hicho kitu kikiondoka, so kama utamuona kuwa ni adui, hautampa injili. Lakini wakati unakutana na yeye, wewe usimuone kuwa ni adui, muone kuwa ni mtu ambaye anahitaji msaada, ako kwenye kifungo, amefungwa, anahitaji msaada wako, anahitaji msaada wa Mungu. So mtangazie injili, tangazie injili. Ndio sababu si lazima umekutana na mchawi uenda kumwambia wewe ni mchawi. Ukienda kumwambia wewe ni mchawi, wacha uchawi, umeliwa. So ukienda hapo hata usitake kujua yeye ni mchawi. Paulo anasema nilipokuwa kwenu sikutaka kujua habari nyingine yoyote bali habari za Kristo. Sasa hebu niambie, umeenda mahali umekutana na mchawi, wewe hata kama kwenye roho utajua ni mchawi, alafu wewe unaanza kumuonyesha pendo la Kristo, maanake itakuwa rahisi kwake kukubali. Akikubali pendo la Kristo anafanyika mwana wa Mungu na atakukubali kwenye moyo wake, kwa sababu aoni wewe kama unashutumu kila anachofanya. Lakini sasa unasikia wachawi, wachawi mtakufa, wacheni uchawi, sijui wataokoka kweli katika mashutumu, katika vitisho, msipoacha mtaenda jehanamu kweli, wataacha
Inaambatanisha na pigo ya Farao.
Eh?
Inaambatanisha na pigo ya Farao.
Unaambatanisha mpaka na mapiko ya nani? Unaambatanisha mpaka na mapiko ya Farao. Kile Farao alipo mapiko kule itakuja kwako.
Hapo nakuwa uchafanya vizuri. Onyesha rehema kwa watu hata kama wamepepa roho nyingine ndani yao. Onyesha rehema. Endelea kusoma. Kwa yule ambaye amekuja, somo linasema mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu. Mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu ni part 2. Na kusi usikize part 1. So kwa leo tunaendelea mwitikio wa muamini katika mwito wa Mungu part 2. Endelea kusoma. Tuko kwa Efeso, tunasoma Waefeso 4:17, tumemaliza Waefeso 4:17. So tuko kwa Waefeso 2:1 hadi 3. Endelea.
Mstari wa 3 anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao.
Anasema tulienenda, maanake wakati uliopita hata nasi tulienenda kati yao. Tulienenda kama tulikuwa mataifa, watu wasiomwamini Mungu. So tulienenda katika kawaida za ulimwengu huu, tukamfuata mfalme wa ukuu wa anga ambaye anatenda kazi ndani ya wasioamini.
Katika tamaa za miili yetu.
Katika tamaa za miili yetu tukaona mwili pale si mwili wa damu na nyama, bali anazungumza mindset. Katika nia, kwenye nafsi yako ndio kuna mwenendo wa mtu, kwenye nafsi ndio kuna mwenendo. So endelea.
Tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia,
Tuliyatimiza mapenzi ya mwili ambaye ndiyo nia.
Tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na wengine, kama na hao wengine.
Bwana, tulikuwa ovyo. Nataka ujue kitu. Injili ya kweli ikihubiriwa, injili, anyway, ukweli ni kwamba injili bado watu wengi hawajahubiri. Weekdays nimekuwa nikisema hivi, haijalishi umati wingi au haijalishi umati mkubwa wa watu ulio nao, hao watu wamefundishwa nini? Haijalishi mchungaji unafaa kola, haijalishi unafaa suti, haijalishi unafaaje, haijalishi una watu wangapi, kila kinajalisha umewalisha nini, ni nini umewalisha. Injili ya kweli ikihubiriwa inapangua makorokoro yote ndani yako. Unajiona uko empty, unajiona kumbe ninahitaji Mungu. Ni viburi vya watu tu hawataki kusikiliza habari njema, habari za Kristo, kufa kwake na kufufuka kwake. Na nikasema si maajabu, si maajabu. Una watu milioni, una watu 1,000 lakini bado hujaokoka, hujazaliwa mara ya pili. Unajua unaweza fikiria haiwezekani, lakini inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Maana kama unaweza ukalelewa mahali ambapo umelelewa mahali ambapo injili inayohubiriwa hapo ni injili ya miujiza. Hakuna, maana injili si miujiza. Injili ni katika kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Tunaelezea matukio yale, ni nini kilichofanyika. Mauti ya Kristo imesalisha nini? Kufufuka kwake kumesalisha nini? So tunahubiri mauti yake na kufufuka kwake pamoja na matokeo yake. Mtu akiamini hicho ndio injili. Hicho ndio kitamuokoa. Hicho ndio kitaleta amani ndani yake. Hicho ndio kitaleta furaha ndani yake. Hicho ndio kitakufanya uchukue hatua ya kupokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Hicho ndio kitakusababisha ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, kwa sababu amekuokoa. Hicho ndio utakiri na kusema kwamba nimeokolewa kutoka katika hatari ama katika dhambi. So niambie, umelelewa mahali unaambiwa vitu vya ajabu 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 ajabu, kufunja madhabahu. Yaani ulipoingia kanisani ni kufunja madhabahu, kufanya dedications. Wewe yani ile siku uliingia kanisani ulikuta kufunja madhabahu, dedications na kadhalika na hizo, unaelewa hizo, eh? Na kunyweshwa maji ya upako na kupewa stika, michanga, hata wakakusupport wakakupeleka Yerusalemu, uende utembee Yerusalemu kule Yesu alikanyaka miguu.
Ukakomaa na hayo maneno yote. Baada ya kukomaa nayo, ukafika mahali ukahitimu katika hayo. Ulipohitimu wakakuangalia katika kioo cha tini, wakaona kwamba umetimia, yani umefikia cheo cha kwanza kuwa cheo cha kufundisha, cheo cha kuwa mhubiri. Wakaanza kukupa unafundisha yale yale, yani unafundisha mambo ya mwilini. Ukafundisha hayo, ukakomaa nayo, wakaona umekomaa vizuri, wakakutuma ukaenda kufungua huduma. Na ukaanza kulea watu, ukalea watu na hizo motivation zako zikaleta watu kwa wingi mara moja, pap. Ukafikisha watu 1000. Swali linabaki, wewe uliamini nini? So injili ya kweli ikija ikahubiriwa, utajikuta uko very empty. Utajikuta kumbe huna Mungu ndani yako. Na hiyo ndio siku, kama wewe ni wa kweli, ndio siku utaamini sasa. Kama unataka wokovu, utaamini siku ile. Wokovu ukielezewa kwa kina, unajikuta kwamba kumbe haukuwa na wokovu ndani yako. Ndio sababu watu wameokoka, lakini ukisema kwamba hakuna mwamini si mwenye dhambi, wanakwambia hakuna mkamilifu, hakuna mwenye haki, watu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukikosea utaenda jehanamu. Tembea vizuri, linda wokovu wako, ndio ukifa kwenye mwili huu upokee urithi uzima wa milele. Ukimwambia kwamba tayari na uzima wa milele, anasema hakuna duniani mtu aliye na uzima wa milele. Na huyo mtu ni bishop. Huyu mtu ni anaitwa reverend, maaskofu. Anakuambia hakuna mkamilifu, hakuna mtakatifu. Uzima tutarithi tutakapolinda wokovu wetu mpaka kufa, ndio tutaupokea. Kweli? Kweli. Alafu huyo mtu utasema ameokoka. Ameokoka kwa nini? Alihubiriwa nini ndiye akapokea wokovu? Shida. Ndio sababu tunahitaji kupress on kuhubiri kweli za Kristo. Tunahitaji kupress on kila wakati kuhubiri kweli za nini? Kweli za Injili ya Kristo. So muamini leo hafuati kawaida za ulimwengu huu. Kwa sababu gani? Amehamishwa kutoka katika huo ufalme wa kisa unaotawaliwa na mkuu wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Amehamishwa kutoka kwa yule muovu, ameingishwa katika roho, roho wa uzima, ameingishwa katika umilele, ameingizwa katika uwana, yuko kwenye ufalme wa nuru tayari. Anakaa pale. Muamini anatembea pale, anaishi pale. So tuliona kwamba Mungu ni mwingi wa rehema. Na wingi wa rehema, hebu soma namba 4. Hiyo Waefeso 2:4.
Mstari wa 4 anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi
Kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema.
wa rehema.
Sema mwingi wa rehema. Mwingi wa rehema, yani anadhihirisha utajiri wa Mungu vile ulivyo. Huu wingi ni utajiri. Si kitu anatoa leo kesho kinaisha. Ako nacho full. Hakuna namna unaweza ukakimaliza hicho. Rehema za Mungu ni nyingi, maana yake ni tajiri wa rehema. Wingi huo ni utajiri. Mungu ni mtajiri wa rehema. Hapungukiwi.
Kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
Kwa mapenzi yake makuu. Hiyo mic, hebu weka mpe mic nyingine, hii inatoa sauti nyingi. Inaweza kosa anayesikiliza kosa kusikiliza ikiwa clear. Natoa sauti bass kubwa kabisa. Kwa kuwa
Sema kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
Kwa mapenzi yake makuu aliyefanya nini? So mapenzi ya Mungu aliyotupenda. Mapenzi yake ni kufanyaje? Ni kutupenda. Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni kutupenda jameni. Mtu anapokuambia Mungu anakuchukia, anakuwa amekukosea.
Mtu anapokuambia kwa sababu ameona udhaifu wako akasema Mungu ana hasira na wewe, Mungu anakuchukia, mwambie maandiko inasema kwamba alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Manake hakuna chochote leo kitapatilisha pendo la Mungu kwangu. Ni mapenzi yake kunipenda. Haleluya! Upendo wa Mungu si upendo wa mwanadamu. Endelea. Maisha. So tukaona kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na wingi huu ni utajiri. So pendo la Mungu lilipatikana katika rehema za Mungu. Pendo la Mungu lilipatikana katika rehema za Mungu. Rehema za Mungu zilitusalia nini? Rehema za Mungu zilizaa nini? Pendo la Mungu. Tukasema rehema ni nini? Rehema ni mabaya ambayo ulikuwa
Ambayo nilikuwa nastahili niyapate.
Rehema ni mabaya ambayo ulikuwa unastahili uyapate, lakini ufanye nini? Hauyapati. Rehema ni mabaya ambayo ulikuwa unastahili. Nilikwambia uwe makini hapo chini ya somo fanya nini? Na kwa mwandishi kuona wanaandika, nasema rehema ni mabaya ambayo ulikuwa unastahili uyapate, lakini hauyapati tena, huyapati tena, hauyapati tena. Rehema ni mabaya ambayo ulikuwa unastahili uyapate, lakini uyapati tena. Hauyapati tena. Kwa wale ambao ni first kusikiza somo hili, hapo chini ya penye umeandika mwitikio wa mwamini katika mwito wa Mungu, hapo chini nasema penye umeandika heading kwamba mwitikio wa Mungu, mwitikio wa mwamini katika mwito wa Mungu, hapo chini andika sub heading ama sub topic kidogo kwamba msamaha wa kweli. Hapo chini uandike msamaha wa kweli. So tunaongelea kuhusu msamaha wa kweli. Hapo ndio tunachambua. Tunataka tujue msamaha wa kweli ni nini. Maana watu wamezungumza kuhusu msamaha, lakini ukitafsiri msamaha katika maandiko unakuta kila ambacho ulifundishwa si msamaha, ulifundishwa ubinafsi, si msamaha. Sasa hebu sikia, kama rehema ni mabaya ambayo ulikuwa unastahili uyapate lakini uyapati. So inadhihirisha kwamba Mungu alitusamehe. Haleluya. Maana kutopata yale mabaya maanake alitoa msamaha. Hajalipa hofu kwa hofu. Licha kuwa ulikuwa umemtenda dhambi. So tukasoma 1 Peter chapter 2 9 to 10. Tumerudia nyuma mpaka tumekuwa muda hapa. 1 Peter chapter 2 9 to 10. 1 Peter, Petero wa kwanza, waraka wa Petero wa kwanza 2:9 na 10. Tukasoma hivi. Tukasoma hivi. Bali ninyi ni mzao mteule. Elewa kwamba Waefeso 4:17 anasema nyinyi msifanyeje? Msienende kama hao mataifa wafanyaje nini? Wanavyoenenda katika ubatili wa nia. So anasema ninyi msienende kama wao ninyi. So manake muamini ni mtu tofauti na taifa ama anaowaita mataifa. Tutajua, tutafafanua mataifa na akina nani huko mbele kabisa, utaelewa. So anakuja Petero anasema kitu tofauti. Sasa msikie, Paulo anasema msienende kama hao mataifa wanavyoenenda. Petro naye anakuja anasema hivi, bali ninyi ni mzao mteule. So msienende, Paulo anasema msienende kama mataifa waenendavyo, kwa sababu ninyi ni mzao mteule. Maanake mitume wote walikubaliana katika fundisho moja, hawajakinzana. Huyu hajazungumza tofauti na huyu tofauti, wanachozungumza ni kitu. So umeona sababu ambayo Paulo anasema ninyi msienende kama hao mataifa wanendavyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme na Na taifa takatifu. So ninyi na kina nani? Ninyi ni mzao mteule ambao ni nini? Ni ukuhani wa kifalme ambao ni nini? Ni taifa takatifu. Watu gani? Watu wa miliki ya Mungu ambao tumepata kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani muingie ama mkaingia katika nuru yake ya ajabu. So Petro anasema kwamba mwamini ametoka gizani, ameingishwa wapi? Katika nuru yake. Anasema hivi, watu wa miliki ya Mungu mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani. Aliyewaita mtoke wapi? Gizani. Petro anasema nyinyi ni uzao mteule. Petro anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Bwana. Ametuita tutoke wapi? Gizani. Paulo anasemaje kwa Wakolosai? Kwamba alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Wanakubaliana. Na kama kuna mtume mmoja amethibitisha kwamba alisoma nyaraka za Paulo ni huyu Petero. Petero alisoma nyaraka za Paulo, tunaweza sema alisoma zote. Baada ya kusoma zote akakuja na jibu moja kwamba usomapo habari za Petero, za Paulo, usomapo nyaraka za Petero uwe makini, kwa sababu watu wengi wanaposoma habari za Paulo, watu wengi wanaposoma habari za Paulo wanayapotosha mambo Paulo aliyoandika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaelewi kile Paulo aliandika. Haleluya. Hawaelewi. Kwa sababu hawaelewi, wanapotosha mambo yale. Wanahubiri kisicho kabisa. Wanahubiri vitu vya ajabu. Wewe unasoma Paulo anasemaje? Wasinzi hawatarithi ufalme wa mbinguni, walevi sijui nini na nini na nini. Alafu Paulo anafika tu mahali yako clear, anasema lakini ninyi mlitakaswa. Haleluya. Nyinyi mlioshwa katika Roho Mtakatifu. Manake sie nyinyi, yani nyinyi tayari mlishasafishwa, nyinyi mlishatakaswa, lakini waenendavyo katika ubatili wa nia zao hawatarithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Wanahitaji to change their mind. Mindset, wamtazame Kristo, waache kufikiri wanavyofikiri, wafikiri tofauti kama Kristo anavyotaka. Haleluya. Namba 11 anasemaje? Anasema hivi, wapenzi na wasi kama nilikuwa nasoma namba 10, si namba 11. Namba 10 anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa. Kwa kumbe kwanza hatukuwa si waamini, hawakuwa si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. So muamini ni taifa la nani? La Mungu. Mliokuwa hamukupata rehema, bali sasa mmepata rehema. So muamini amebeba, kama maandiko yanasemaje? Mungu ni mwingi wa nini? Wa rehema. Huyo Mungu anakaa wapi? Anakaa ndani ya mwamini. So rehema zote za Mungu, utajiri wote wa Mungu unakaa wapi? Ndani ya mwamini. Hapo ndipo kuna store. Mwamini ni storehouse ya rehema za Mungu. Manake mwamini anahitaji kutoa rehema kwa sababu anazo rehema za Mungu. So mwamini haombi nini? Haombi rehema. Kwa sababu gani? Anazo. Amesaliwa katika hizo rehema. Hizo rehema si ndani yake. So haombi rehema. Akaribii katika kiti cha rehema. Yeye anakaa katika kiti cha rehema. Haleluya. Unaona mwamini ni tofauti? Tunaendelea kujenga msingi ndio tuchape tuone msamaha wa kweli. So mwito wetu ulikuwa si tu kuitwa tutoke katika giza, bali tuingie katika nuru. Nasema hivi, mwito wetu ama wito wetu ulikuwa si tu kuitwa tutoke gizani, bali Tuliitwa tuingie katika nuru. Tuliitwa tuingie katika nuru. Wito wetu ulikuwa si tu kuitwa tutoke gizani ama tutoke katika giza. Tuliitwa tuingie katika nuru. Hakutuita tu tutoke gizani na kutuacha. Alituita tutoke gizani na akatuingisha katika nuru yake. Haleluya. Haleluya. Na huo ndio ukombozi. Ukombozi maana unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukombozi si maombi ambayo leo naona huduma zimejengwa zinaitwa Deliverance Ministry, sijui nini na nini, eh? Wanakuombea ati mtu akitolewa pepo ati ndio ukombozi. Huo si ukombozi. Ukombozi ni kutoka mahali na kuletwa mahali pengine, na kazi hiyo Kristo ameifanya katika wana wake, kwa waamini. So sehemu ya Mungu ni kutuita. Haleluya. Ila unaweza andika bana, nini huu ndio uchambuzi tunafanya, kwamba ndio tunachambua maandiko. Sehemu ya Mungu ni kutuita. Sehemu ya Mungu ni kutuita. Sehemu yetu sisi ni kuitika katika wito wake. Sehemu ya Mungu ni kutuita. So ametuita na tumeitikia, tuko katika yeye. Awali tulikuwa si taifa. Awali tulikuwa nini? Si taifa. Ama kitambo tulikuwa si taifa. Manake kabla ya imani wewe ulikuwa si taifa la Mungu. Taifa la Mungu maana yake nini? Mulikuwa si taifa. Haleluya. Nyinyi mulikuwa si taifa. Anasemaje? Anasema bali ninyi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Aliyewaita, kazi yake ni kuita, mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Nuru yake ya ajabu. Alafu anasema na baadaye, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa. Awali tulikuwa si taifa, taifa la Mungu. Manake tulikuwa si taifa, sasa tu taifa la Mungu. Tulikuwa si taifa, sasa tu taifa la Mungu. Tumepataje rehema? Tusomewe penye tulisomewa hapo namba 4. Waefeso, ilikuwa Waefeso wapi? Waefeso 2:4. Tumepataje rehema za Mungu?
Waefeso 2:4.
Waefeso 2:4.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema.
So tumepataje rehema kwa wingi? Tumepataje rehema kwa wingi? Mwamini amepataje rehema? Kwa wingi wake. Kwa wingi wake alitupenda Mungu. Kwa wingi wake alitupenda Mungu. Tumepataje rehema? Kwa wingi wake alitupenda Mungu. Manake tuna rehema ambazo haziwezi zikapungua. Ni rehema ambazo ni nyingi, yani zimejaa zikafurika. Tumepata rehema kwa wingi, kwa wingi wake aliyetupenda. Tumepataje rehema? Kwa wingi wake aliyetupenda. Tumepataje rehema? Kwa wingi wake aliyetupenda. Twende Warumi 9:1 mpaka 5. Hapo tunataka tufanye uchambuzi mdogo pia, alafu tutapata kuelewa. Warumi, tamini fungue Warumi 9. Kuna uwe makini pale, uwe makini pale. Tuko pale Warumi, taka tuone Mungu alipokuwa anaita taifa maanake ni nini.
Unasikia pale amesema kwamba tumeitwa. Haleluya. So Mungu alipokuwa anaita taifa, lazima kama Mungu ametuita tukawa taifa lake, maanake haya mambo ukiangalia yalitabiriwa na manabii ili yache kutimia. So manabii wamezungumza kama lugha ya picha kuelezea lugha halisi. Lugha halisi. Nataka uwe makini. Mungu alipokuwa, nimesema hivi, Mungu alipokuwa anaita taifa maanake nini? So sasa yeye aliyewaita mtoke wapi? Gizani. Sisi ni taifa la Mungu, tumeitwa. So maanake hiki kitu kimenenwa na manabii. Hiki kitu kilikuweko. Manabii walizungumza kama lugha ya picha kuelezea mwito wa Mungu anapowaita watoto wake ama mtoke gizani. Tuhamie pale Warumi 9:1-5 inasema hivi. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Paulo. Paulo ni wa nguvu. Unaona statement vile anaanza ile statement ya ajabu. Nasema kweli katika Kristo, sisemi Yaani mimi nimekuja kugundua maandiko ukisoma kipengele tu. Ona tu hiki, nikianza tu hivi. Nasema kweli katika Kristo. Alafu rudia. Nasema kweli katika Kristo. Nasema kweli katika Kristo. Nasema kweli katika Kristo. Nasema katika kweli Kristo. Yaani nasema kweli katika Kristo. Inaweza ikasalisha fundisho kubwa sana. Maana hiyo statement peke yake imebeba kitu cha thamana ndani yake. Wewe unaweza soma tu mbio ukasema kwa nini kasema hivi? Haleluya. Anasema sisemi uongo. Hey. Unajua ni maajabu, mtu anakuwa hajui neno, hana msingi wa neno la Mungu, hana msingi wa injili ndani yake. Lakini utasikiaje? Roho anasema, Roho amenituma. Ai. Roho amenituma kanisani, mnapoimba sifa kupiga makofi haistahili. Ai, Roho ajabu sana. Roho anasema wamama kuvaa suruali si vizuri. Unashinda. Paulo anasemaje? Nasema kweli katika Kristo. Ana sababu ya kusema katika Kristo, maana amejengwa katika kazi aliyoifanya nani? Kristo. Ana ufahamu wa ufufuo wa Kristo, umesalisha ndani yake maarifa ya kweli. Lakini leo shortcut zimekuja. Wewe ukisikia mtu anasema kwamba Roho amesema kwamba injili imefika mwisho. Sikia tu hiyo story. Roho amesema. Na unajua ukisikia Roho amesema hakunaga kukanusha. Maana watu wanaogopa Roho, maana waliambiwa ukimkufuru Roho kuna msamaha. Ukimkufuru Roho. So ukisimama tu ukasema Roho amesema, kaya, kila mtu amejikunja. Wanapeana attention alert. Na huo ujumbe hata kama uambatani na neno la Mungu, hakuna mtu atasimama akanushe, kwa sababu Roho amesema. Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Takatifu. Paulo shangwe. Paulo ni wa nguvu, mtume. Unaona, hajaanza na Roho, ameanza na Kristo. Maana kazi ya Kristo ya kufa na kufufuka kwake ndio imetusalishia nini? Roho ndani yetu. So ianzi Roho, ameanza na Kristo kwa sababu katika kufufuka kwake Kristo, kazi ya kufa kwake na kufufuka kwake ndiyo tumepata Roho ama kukaliwa na Roho ndani yetu. Lakini hebu sikia mtu amehubiriwa makorokoro, lakini nasikia Roho amesema, Roho amesema hii ya. Ndio ya kwa viti ndani, ndio ya kwa viti. Ya. Hizi carpet zinakaa mbaya, Roho amekataa. Hivi vitambaa, hivi vitambaa, hivi vitambaa. Sasa huyu Roho ambaye anaanza kuingilia vitambaa vya watu na carpet za watu, ametokea wapi?
Wewe unamsengenyanga mchungaji sana, unamsengenyanga mchungaji sana. Tubu, tubu. Roho ajabu sana. Yaani anakuja kinyuma kinyuma, amefunga macho, anakuja nka. Roho anasema wewe ndio umekaa vikao vya kumsengenya mchungaji. Yaani huyo roho amechanganyikiwa sana kabisa. Jengwa katika fundisho la kweli. Ukijengwa katika fundisho la kweli, utakuwa na hekima ndani yako, utakuwa na maarifa ya Mungu ndani yako, utakuwa na self control. Yani ndio wacha tuseme umeona kitu kwa mtu, so una expose, unamwanika ndio ifanyeje? Wacha tuseme ni kweli anafanyanga, so unataka afanyeje? Atubu. Na hata wewe unapomwambia anasengenyanga mchungaji atubu, unamtubisha, unamrarua manguo, kama ni nywele umefuruta, unamuumiza huyu mtu wa wenyewe. Alafu unamwambia atubu, maana yake aanza kusemaje? Ile, oh nilikosea, oh nilikosea, oh pastor, huyu mchungaji unisamee. Hivyo ndio unataka afanye? Anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. So kama dhamira yake inamshuhudia katika Roho Mtakatifu, maanake Roho anaye Roho ndani yake huyu Paulo. Anasema ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Nafikiri Paulo alikuwa anazungumza namna ambavyo anaweza tolewa, yani atoke mwilini, afe. Nafikiri ni kitu kama hicho. Anasema ya kwamba nina huzuni, ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokomaa moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba. Anasema kwa maana ningeweza kuomba mwenyewe niharamishwe. Mimi si Biblia zingine zinasemaje nini kuharamishwa maana yake nini? Okay. Niharamishwe. Kaja sitaki tukae pale. Anasema niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Tunajua kuna mahali anasema kwamba kuishi kwangu na kufa. So manake anapotoka mwilini anaenda, manake anapotoka mwilini ataishi pamoja na nani? Na Kristo. Sasa atakuwa anatengwa na ndugu zake wa mwilini, atakuwa wametengwa kwa sababu sasa yeye haonekani kwenye mwili, lakini yuko na nani? Yuko na Kristo. So anasemaje? Anasema kwamba kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu. Amesema ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili. Paulo anazungumzia kuhusu ndugu zake ambao ni jamaa zake kwa jinsi walikuwa kina nani? Waisraeli. Haleluya. Sema walikuwa Waisraeli. Ambao number 4, ambao ni Waisraeli. Sasa hapo nataka tuangalie kwa makini tafadhali. Tuangalie kwa makini pale. Israeli ni jamaa zake Paulo kwa jinsi ya mwili. Israeli ni jamaa zake Paulo kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli wenye kufanywa wana. Unaweza andika mahali wenye kufanywa wana. Andika hapo mahali kwamba wenye kufanywa wana. Hao Waisraeli ni wenye kufanywa wana. Andika tu ndio tutaangalia wenye kufanywa wana. Na ule utukufu na makano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake. Walipewa mpaka ahadi ya nini? So Waisraeli walipewa ahadi ya nani? Ya Mungu. Walipewa ahadi ya Mungu. Waisraeli walipewa ahadi ya Mungu. Number 5. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Oh, so katika Waisraeli alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Nataka uwe makini katika Kristo. Yaani anasema hivi, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye anasema ndiye anasema kwa jinsi ya mwili ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Hebu sikia, ambao acha tusome hapo, inasema na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, huyo Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote. Haleluya. Yaani Kristo, nataka unielewe vizuri. Anasema na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ambaye ndiye aliye juu ya mambo yote, ambaye huyo Kristo ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa milele. So katika taifa la Israeli alizaliwa nani? Mungu. Katika taifa la Israeli Mungu alitokea kwa jinsi ya mwili. So amesema hivi, amesema na katika hao alitoka Kristo. So huyo Kristo anasema ndiye Mungu ambaye anahimidiwa, ndiye Mungu ambaye ako juu ya kila kitu. So Waisraeli walipokuwa wanamuona Kristo, walikuwa wamuone Kristo kama nani? Kama Mungu. Lakini Waisraeli walimuona Kristo kama nabii, walimuona Kristo kama Elia, walimuona Kristo kama mwana wa seremala. Walimuona Kristo kama mtu ambaye amesaliwa tu kwa jamii hivi hivi. Waisraeli walimuona Kristo kama mwana wa haramu, kwa sababu baba yake hakujulikana pia vizuri. Kuna mahali ni Mafarisayo nini wanasema kwamba sisi si watoto wa haramu. So kama waliambia Yesu sisi si watoto wa haramu, walikuwa wanamwambiaje? Wewe ni mtoto wa haramu. Lakini aona Paulo ana ufunuo kwamba ilinenwa kwamba atatokea Kristo kwa jinsi ya mwili katika taifa la Israeli. Huyo Kristo ndiye atakayekuwa juu ya mambo yote. Ukisoma amezungumza hayo mambo kwa Wakolosai kwamba utimilifu ni Wakolosai ama zino wa Efeso, mahali anasema utimilifu wote wa Mungu umetimia ndani ya Kristo. Haleluya. Ni Wakolosai, utimilifu wa Mungu ni ndani ya Kristo. Paulo jameni. So anasema ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Sasa taifa la Israeli ni jamaa zake Paulo kwa jinsi ya mwili. Israeli sio taifa kwa jinsi ya roho. Israeli si taifa kwa jinsi ya roho. Anaposema hivi ambao ni Waisraeli, anapotaja Waisraeli unafaa ujue, anapotumia Waisraeli maana yake anazungumza taifa la Israeli. Haleluya. Tunaona hajasema Wayahudi, ametumia jina Waisraeli. Anapotumia jina Waisraeli manake anazungumza as a nation, kama taifa la Israeli, kama taifa la Israeli. Anasema ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana. So anazungumza kama taifa la Israeli. So taifa la Israeli sio taifa si taifa la Mungu kwa jinsi ya roho, bali ni kwa jinsi ya mwili. Taifa la Israeli ni kwa jinsi ya mwili, si taifa la Mungu kwa jinsi ya roho. Nafikiria taifa la Mungu umeliona katika Peter. So hapa Paulo anapozungumza mambo ya Israeli, anazungumza taifa la Israeli kwa jinsi ya mwili. Ndio umesikia amezungumza kwamba hao ndio wenye kumleta Kristo kwa jinsi ya mwili. Kumbe walikuwa taifa kwa jinsi ya mwili. Anapotaja Israeli maana taifa.
Hao ndio wenye kumleta Kristo kwa jinsi ya mwili. So walikuwa taifa si kwa jinsi ya roho, bali kwa jinsi ya mwili. Nataka uelewe vizuri, ndio usianze kutanganya, ukiombea Israeli ndio mambo yako itafanikiwa. Israeli sijui ndio taifa takatifu la Mungu. Israeli ilikuwa taifa la Mungu kwa jinsi ya mwili. Na kama ni taifa takatifu liliitwa hivyo kwa sababu lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kumleta nani? Mwokozi kwa jinsi ya mwili. Maana mtakatifu pia ni aliyetengwa. Maana yake ametengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Kusudi lake lilikuwa nini? Kumleta Kristo kwa jinsi ya mwili. Haleluya.